Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22 mpaka 26. Amina.
Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa maovu. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia katika kitabu chetu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22 mpaka 26. Maandiko yanatuambia hivi: lakini zikimbieni tamaa za ujana, ufuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwandishi wetu hapa anatukumbusha kwamba katika ujana kuna mambo mengi. Katika ujana kuna tamaa nyingi za ujana. Kwa sababu vijana wengi sana tumekuwa tukipenda maisha. Kwanza tunapenda maisha ya mkato. Bwana asifiwe. Pili, tumekuwa ni watu wa kutamani vitu ambavyo hatuwezi kuvipata. Na matokeo ya tamaa ambayo inakuwepo ni wizi. Bwana asifiwe. Unakuta kijana hafanyi kazi, kutwa yupo kijiweni. Lakini akiona mwingine anayefanya kazi amenunua kitu anaanza kukitamani. Na wakati anashindwa kufanya nini? Anashindwa kufanya kazi. Ndio maana hapa maandiko yanatuambia tuzikimbie tamaa za ujana. Lakini baada ya kuzikimbia tamaa za ujana anatuambia tupate haki. Tupate haki, tupate upendo, tupate na amani. Pia uyakatae maswali ya upumbavu. Kwa mfano, mimi leo wakati niliposti mstari mmoja Facebook. Baada ya kuposti nikawa nimeposti picha nikiwa kwenye gari, sawa?
Amen.
Mtu akanambia, kumbe kwa Mungu kunalipa, ushanunua mpaka gari. Hilo ni miongoni mwa zile anazokuambia uyakimbie maswali ya kipumbavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu mnaishi naye mtaani, lakini bado anaona umeposti upo kwenye gari, anakwambia ushanunua gari, sawa?